Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji wa URC Ukonga TV. Niliyoko mbele yenu ni Angel Milanzi, Mrs. Usiri. Nipo pamoja na wanawake watumishi wa Kristo, nikimaanisha viongozi pamoja na wanachama. Hivyo napenda wajitambulishe majina yao. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, ninashukuru kwa nafasi hii ambayo umenipa. Mimi kwa majina yangu naitwa Lili Chehanga, ni mwenyekiti wa idara ya wanawake hapa kanisani URC Ukonga Revival Church, na nafasi yangu katika idara hii ni mwenyekiti ambaye ninasimamia wanawake watumishi wa Kristo hapa kanisani. WWK ni chombo au ni idara katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ambayo inahusu wanawake watumishi wa Kristo ambao wanakuwepo katika kanisa la mahali pamoja. Na wanawake hawa wanaongozwa na makusudi sita wanapokuwa katika utumishi wao, ambapo makusudi hayo sita, la kwanza ni kuiletea nyumba baraka, la pili ni kuiletea kanisa baraka, la tatu ni kumletea mchungaji na familia yake baraka, la nne ni kukiletea kijiji baraka, la tano ni kuiletea taifa na ulimwengu kwa ujumla baraka, lakini la sita ni kutekeleza mpango mkakati wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, ambao mpango mkakati kwa mwaka huu ni miaka 13 ya moto wa uamsho, na wanawake hatuko nyuma katika kutekeleza mpango huo mkakati. Sambamba na malengo hayo, wiki hii ya WWK ni wiki maalum ambapo tunatekeleza moja ya makusudi ya idara ambalo ni kusudi la tatu linalohusu kumletea mchungaji na familia yake baraka. Na tunafahamu katika kanisa lolote linaongozwa na mchungaji, na kama wanawake sisi ni walezi na watu ambao tunatakiwa kumtegemeza mchungaji. Na siku hii maalum ya WWK ni siku ambapo tunataka tumtie moyo mchungaji wetu kiongozi.
Asante mama, asante vizuri sana, tumeelewa. Bila shaka wewe unaofuatilia kipindi hichi kuna vitu ambavyo umevipata. Nataka niulize tena swali kidogo mama. Ni umri gani unafaa mwanamke kuingia kwenye WWK ama binti kuingia katika WWK? Ni umri gani maalum? Karibu mama.
Kufuatana na mwongozo wa kitabu chetu cha mwongozo wa idara yetu ya WWK, mwanamke yoyote aliyepo katika kanisa la mahali pamoja anapaswa kuwa mwanachama wa WWK. Lakini kwa wale wasichana, msichana yote anapofikia umri kuanzia miaka 18 anayejitambua na kuendelea, anaruhusiwa kuwa mwanachama wa WWK na kuendelea. Hata atakapofika wakati wa kuolewa ataendelea kuwa mwanachama mpaka maisha yake yote.
Asante sana, nimefurahishwa sana na ufafanuzi wako mama. Mungu akubariki sana. Pia napenda umpasie mic kidogo dada Christina atuambie jambo moja. Vipi kuhusu maandalizi ndani ya wiki hii yakoje? Kuna kitu gani mmeandaa ndani ya kanisa? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christina Donald au Mrs. Paul Onesmo. Kwenye hii wiki ya WWK tumejiandaa, tuna semina nzuri itakayoanza siku ya Jumatano tarehe 2 na siku ya Ijumaa tarehe 4. Semina yetu inahusu nafasi ya mwanamke katika ngazi ya familia na katika kanisa. Napenda kuwakaribisha wote, usipange kukosa na Mungu akubariki.
Asante sana dada Christina, nimefurahishwa sana na maelezo yako mazuri sana. Pia na mimi napenda nijazie hapo hapo. Ndani ya wiki hii ya maandalizi mazuri ya sikukuu yetu ya tarehe 6 kutakuwa na mambo mazuri sana. Kwanza uimbaji wa kutosha na mambo mengine mengi mazuri, hususan neno la Mungu pia litakuwepo. Kwa hiyo usipange kukosa tarehe 6, wewe unaosikia, wewe unaotazama, usikose tarehe 6 Hiyo siku ya WWK mwaka huu 2022. Asante sana. Pia nipo hapa na mama yangu, nataka nimsikie mama na yeye anachangia nini kuhusiana na kipindi hichi. Mama, karibu, karibu sana.
Asante sana dada Angel. Kwa majina yangu naitwa Mama Mchungaji Mwaipopo, mama mchungaji kiongozi mahali hapa URC. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya sikukuu yetu ambayo iko mbele yetu, na tunajiandaa na tunawakaribisha wote ambao mnatusikia. Tunawakaribisha sana kwenye siku hiyo ya tarehe 6 Machi 2022. Tunawakaribisha, tutakuwa na mambo mazuri sana pia. Na kauli mbiu yetu katika mwaka huu 2022 inapatikana katika kitabu cha Amos 5 mstari wa 4b. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Asante sana ndugu mtangazaji.
Mama, nimefurahishwa sana na kauli mbiu. Sio kama sijafurahishwa na yote, yote nimefurahishwa, lakini hili la mwisho pia limenifurahisha zaidi, sababu ndo kiini cha sikukuu yetu hii ya WWK ndani ya mwaka huu 2022. Asante ndugu mtazamaji wa URC Ukonga TV. Ulikuwa na mimi Angel Milanzi katika kipindi kizuri sana cha WWK. Tumesikia mambo mbalimbali hapa na bila shaka utafurahia na umefurahia kuhusiana na tarehe 6 Machi mwaka huu 2022. Hivyo tunapenda kukukaribisha na tunapenda kukuambia kwamba usikose kufuatilia vipindi vyetu vya URC Media. Mungu akubariki sana.
Amos 5:4b.
Mtafuteni
Bwana nanyi mtaishi.
Karibuni wote
URC Church.
Machi 6, na Mungu awabariki. Amen.